Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mwijaku DC kama DC. DC bana kupitia kurasa yake wa Instagram ameweza kuposti video tofauti tofauti akiwa anasikiliza ngoma ya King Kiba, ngoma ya Alikiba. Na Siva nakwambia Mwijaku anajivunia sana kwa sababu amekuwa ni mtu pekee ambaye anashabikia wasanii wote watatu. Anamshabikia Diamond Platnumz, anamshabikia Alikiba, anamshabikia Harmonize. Na anakwambia yeye ana kofia zile tatu ambazo watu wanakuwa wanamtania kama anavaa kofia moja. Zile kofia tatu kama anazinunua, alisema kwamba anahitaji kila kofia iwe na mtu wake. Yaani zile kofia zina muundo tofauti tofauti, lakini zote ni nyeusi, lakini kwenye yale mapambo yale kwenye yamezunguka kofia ile yako tofauti. Kwa sababu kwa Diamond kuna kofia yake special, kwa Alikiba kuna kofia yake special, na kwa Harmonize kuna kofia yake special. Kwa anapoenda anawashika mkono vitu kama vile, mambo yanakuwa ni burudani. Anakuambia yeye ndio mtu wa kwanza Tanzania kuwabadilisha watu wote. Kwa sababu zamani hata mambo ya usemaji yeye ndo anakuambia ameanza kuwa anawasemea wasanii, anaongea, anafanya interview, anamwongelea msanii vitu kama vile, ndo akaja kuiga kina Juma Lokole, kina Baba Levo na wengine wengine tofauti tofauti. Lakini yeye anakwambia yeye ndo kaanza kufanya hizo harakati za kuwa anaongelea wasanii tofauti tofauti, anaongea hivi, ukafanya hiki, ukaenda kile, ukafanya hiki. Umeona? Sasa Mwijaku aweza kuposti video hizo, mtu ziangalie kwanza alafu je tuone alisema nini kwenye comments hapa na watu pia wanadai nini.
Nikupe, nikupe midola ama nikupe yala, nikupe dinari, nikupe gari. Oh, marumu ya wapenda wambie ugonile na oi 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 oh, tumeruka vizingiti kijeshi bila wala nazi
Yaumul Juma.
mama mkwe au tena zawadi ai mama zangu.
Kama utakuangalia hizo video, unamuona hapo ana fly anasikiliza ngoma ya King Kiba, Mwijaku kama Mwijaku. Mwijaku anaenjoy maisha. Huyu anakwambia sasa hivi yeye ni chawa wa Mondi. Tabikia Mondi, anakwambia yeye sasa hivi yuko pande zote tatu na anataka wasanii wengine pia na machao wengine wote kina Juma Lokole na wenyewe wamuige yeye kuanza kushabikia wasanii wote watatu. Maana kile wakubwa Alikiba, Harmonize na pamoja na Diamond Platnumz. Yeye sasa hivi yuko pande zote mbili. Wewe kaja kwamba mpango mzima ni chawa mkubwa. Sasa Mwambino ni nani jamani? Mwijaku haki Mungu ni hatari sana. Sasa Diamond ana akili sana ise. Makauka kukomesha wewe mwanaume wewe, hauna ujanja tena. Ingekuwa zamani ule wimbo wake ungekuwa umeshaongelea na kutukana vibaya sana. Lakini kwa sababu amekupa chakula hauna hamu tena kumuongelea vibaya mshikaji. Yaani pesa ina nguvu kuliko kila kitu hapo duniani. Wanasema kwamba nimekupata sana ise kaka, nimekuelewa sana. Wanasema kwamba kwa kweli alijanja kwa kwanza alijua hili jamaa lina mdomo, lakini cha pili akisema kupitia mdomo wake na utofauti ulionao italeta raza fulani, watu wataongelea sana. Wasafi Bet sema jamaa linajuaga sana siku zote. Diamond anajua biashara, alimtumia huyu mwamba kuweza aweze kupromote biashara yake, na sasa hivi na mambo yanaenda fresh kabisa. Wanasema njaa mbaya sana, si moja tu masweta kavaa. Wanasema ila wewe jamaa, ila wewe Mwijaku chawa hatari sana. Yaani kweli wewe leo hii ni wakuwa Wasafi Bet kabisa, ni wakuwa mtu wa Mondi. Aisee, hicho kitu mimi nakuwa naumia sana moyoni. Wewe ni kigeugeu ulivyokuwa unamuongea vile. Hicho ni pesa, hata yeye mwenyewe anaangalia ni maslahi. Kwa sababu Diamond kumpigia simu kumuita Mwijaku, aliona kuna kitu ambacho anacho Mwijaku, tukimtumia sisi tutapata kitu. Ndio maana wanadai kwamba Diamond hakumface moja kwa moja, wakamtafuta kina Babu Tale pamoja na Sallam SK, wakamtafuta, wakaweka doo, wakaweka pesa pale mezani, mambo ni burudani. Mwijaku anaongea sana. Alafu unajua watu kama hawa, hicho ni kipaji tayari, ni kipaji cha kuongea, kwa wanapata kazi kupitia ule mdomo wake. Yaani kwamba hapa jamaa anavyoongea ongea hivi anakuwa yani tukimpa kazi hii anaweza akaifikisha mbali zaidi. Na kweli mshikaji asi anafanya kazi sana, anaipromote Wasafi Bet, inaenda kufika mbali sana.
Huyu anasema kwamba mnafiki wa wanafiki kila sehemu upo, mara kwa Alikiba, mara kwa Harmonize, kwa Mondi, yani wewe mbwa wewe unakera sana wewe. Anasema kwamba hapo mchawi ni pesa tu, kutoka kumponda hadi kumheshimu kudadadeki. Sasa hivi huyu hapa anakula pande zote tatu, lakini nawaambieni kina Alikiba itafikia hatua watamkataa kwa sababu Alikiba hapendi mtu anayekuwa karibu na Mondi. Nawaambieni muda sio mrefu ataenda kumkataa, na kisha mkataa ndo tutajua kumbe Alikiba ndo huwa sometime anaumia sana, hataki kuona Mondi anakuwa karibu na washikaji wengine, kwa sababu Gigy Money anasema kwamba Mondi yeye anataka ushikaji uishe, yani ushikaji uwepo tena urudi kama zamani, lakini Alikiba yeye anakuambia anatumia ile advantage ya ule bifu kuweza kutengeneza mambo yake. Kwa hiyo Alikiba yeye hayuko tayari kuona bifu linaisha kirahisi, hayuko tayari kusamehe kizembe, kwa anataka bifu liendelee, mchezo uendelee mpaka mwisho. Wasema siku moja Manara atarudi Simba. Wasikamba sema wale wote waliopewa ubalozi wewe ndio wanaopiga mwingi kaka, wengine wamepoa sana. Wasema chawa kama chawa, sasa nani tena kama nani tena kapewa hili jina la Mwambino? Lilikuwa Mondi nao nani Kiba au Konde Boy ndo Mwambino? Mwambino ni bado ni Mondi tu. Mwambino hata juzi alikuwa anafanya interview Mwijaku, anasema kwamba si mimi ni shabiki wa Mwambino wa Alikiba pamoja na Harmonize. Mwambino ni nani? Akasema ni Diamond. Kwa Mwambino bado nitabaki kwa Diamond tu. Lakini hatujajua maana yake ya Mwambino, huenda ni jina zuri sana alafu lina maana. Wanasema kwamba Mwijaku Wasafi unaitamka poa kuliko hata Wasafi wenyewe. Wanasema kwamba piga hela kaka, wewe ndo chawa. Wanasema kwamba I say Mwijaku wewe ni hatari sana, kila kona upo, kila kona upo. Wanasema nyie msimcheke Mwijaku, nyie mtazaa watoto wa hivyo hivyo jamani. Hizi kauli za zamani sana. Unamcheka huyu mwenye meno ya hivyo, utamzaa na wewe. Kwa mtu unakuwa unaogopa. Wanasema kwamba usimcheke Mwijaku kwa tabia zake ambazo hazieleweki, mara yuko huku mara yuko kule, usije ukazaa mtoto kama Mwijaku. Kuwa makini sana. Wanasema kama Mwijaku, kula maisha baba, wewe una akili sana, elimu yako ndio inaanza kuonekana hapo, wewe ni tofauti na wenzako. Unasema Mheshimiwa DC binafsi unanichanganya sana ujue, sasa kwamba mimi naangalia tu huyu nyuma bro, ukiambiwa utapotea wewe kama dudu baya usishangae, utapotea kama dudu baya kabisa na mjini tutakusahau. Lakini nakwambia yeye ana akili sana. Wanasema wakomeshe wasiokupenda kaka. Wanasema kama Mwijaku Kabwili hawana uwezo wa kukuhoa kama mwanaume wengine. Wanasema hamna namna, wewe una shida ndio maana una shida zinakusumbua ndio maana unajishobokesha. Ila tumeshakujua njaa tu ndo zinakutesa kaka. Wanasema piga pesa sasa, achana maneno, achana wa Tanzania. Wanasema piga hela Mwijaku, enjoy baba. Wanasema Alikiba hatumtaki mnafiki hata sikize nyimbo zako kabisa, kwa sababu anatuharibia kabisa, anatuharibia. Mimi sipendi watu wanafiki kama hawa, na Mungu amekataa wanafiki. Huyu jamani mnafiki namba moja duniani. Kwa sisi tumeshamkataa, hatumtaki. Wanasema kwamba aha, hata mseme nini mwamba ndo azidi kutoboa kila kukicha. Hata mseme vipi Mwijaku, yeye ndo azidi kutoboa kila kukicha. Mambo yake namnyokea, mambo yake ni bulbul, mambo ni mazuri kabisa. I say, hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Mwijaku. Sio na maoni gani? Weka comment yako sasa, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Usisahau kulike na comments. Twende pamoja mwanafamilia.